Subscribe Mwananchi Digital.
Wakati serikali imewataka watu wote wanaokwenda sokoni kufanya manunuzi na kuondoka haraka badala ya kugeuza soko kuwa sehemu ya mazungumzo, na ukomo wa muda wa masoko ni saa 12 kamili za jioni. Aidha, Zanzibar imepiga marufuku mikusanyiko yote inayokutanisha watu wengi kwa pamoja ikiwemo michezo, harusi, warsha, sherehe za kifamilia na mikutano. Wakuu wa mikoa wametakiwa kusimamia utekelezaji wa maagizo hayo. Lakini pia serikali inawafuatilia watu waliokutana na Padri Richard Onyango Oduor aliyeongoza ibada ya mazishi huko Ugunja, kaunti ya Siaya, Machi 14, 2020 baada ya padri huyo kuwa mmoja kati ya waathirika waliotangazwa jana. Kamishna wa kaunti ya Siaya, Michael Ole Tialal, amesema padri huyo kutoka kituo cha Ambira alirejea Kenya Machi 11 na kukaa siku moja huko Utawala Nairobi kabla ya kwenda kwao Machi 13 ambapo aliongoza ibada ya mazishi ya ndugu wa karibu. Wataalamu wamepelekwa katika vituo vya mission vya Ambira na Lwak ambako inaaminika kuna baadhi ya watu waliokutana na padri huyo. Watu hao watawekwa karantini kwa siku 14. Aidha, kamishna huyo amesema mtu mmoja kutoka eneo la Ng'ia huko Alego Usonga ambaye amewasili kwenye kaunti hiyo kwa siri kutoka India akipitia Tanzania anatafutwa. Na idadi ya walioambukizwa virusi vya korona imeongezeka na kufikia 9 nchini Uganda baada ya maambukizi mapya 8 kuripotiwa. Waziri wa Afya Dr. Jane Ruth amesema wagonjwa wote ni raia wa Uganda waliotokea Dubai. Wote wamewekwa karantini na watu waliokutana nao wanatafutwa. Waziri Jane amesema Dubai haikuwa kwenye orodha ya nchi zenye hatari ya maambukizi ya COVID-19, lakini visa vyote 9 viliripotiwa nchini humo vimetokea huko. Siku chache zilizopita, Rais Yoweri Museveni alitangaza kufunga mipaka yote ya nchi na kusitisha huduma za usafiri wa anga ili kudhibiti maambukizi hayo. Hadi sasa kwa Afrika Mashariki, Burundi pekee ndo haijaripoti mgonjwa wa COVID-19, lakini Tanzania ina wagonjwa, Kenya pamoja na Rwanda. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.